Haleluya! Karibu sana kwenye tafakari ya kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya 9 tutaenda hadi sura ya 14. Karibu sana. Ningependa ni tafakari na wewe mambo ambayo yatakusaidia ambayo nimejifunza. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho tunajifunza kwenye kitabu hiki ukianza na sura ya 9 mstari wa 6 ni rehema ya Kristo. Ni rehema ya Kristo. Naomba nikusomee Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 6. Kama hujui, rehema ya Kristo ni msamaha ambao hustahili. Okay? Yes, pale Mungu anapokusamehe pasipo kustahili, anakuwa ameachilia rehema zake. Na rehema zilikuja kwa mkono wa Kristo pia msalabani, japo zilikuwepo kabla ya hapo. Amen. Inasema Matendo ya Mitume 9:6, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Sasa huyu ni Paulo, na rehema ya Mungu tunaiona wapi? Anaanza pale juu kwenye 5, anasema baada ya Paulo kumuuliza wewe ni nani? Kwa sababu Paulo alikuwa anaenda Dameski kwenda kuwafunga Wakristo, wakamata na kuwatupa gerezani. Alafu akiwa njiani anakutana na Yesu. Unaweza ukaona Yesu hakumhukumu sehemu yoyote. Okay? Zaidi ya kumuuliza kwa nini unanitesa, kwa nini unaniudhi? Alafu Sauli akauliza wewe ni nani? Alafu Yesu akasema mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Unaweza ukaona rehema za Mungu zilivyo. Huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawazia kuwaua. Yaani maana yake kama maandiko yanasema alikuwa anawazia kuwaua, ni wazi kuwa aliwahi kuua. Hata Stefano anavyokufa alikuwa mbele yake pale. Amen. So tunajifunza kitu kinaitwa rehema ya Kristo, ni kwamba anaweza, ile rehema ina nguvu ya kukutoa kokote kule. Pengine umetoa mimba 7. Kuna dada mmoja aliwahi kunitafuta ametoa mimba 5. Still bado rehema ya Mungu ipo. Sauli alifanya mambo ya ajabu sana, lakini bado kulikuwa na rehema ya Mungu. Namba 2, kitu ambacho nimejifunza, Mungu anapotaka kukupa taarifa yoyote kuhusiana na mtu mwingine, especially kwa mfano Mungu akikwambia kwamba mke wako ni huyo, ni lazima na yule akikwambia mke wako ni huyo, na huyo mwanamke lazima awe na taarifa ya kwamba wewe ni mume wake. Yes, mara nyingi taarifa za zinazohusiana ndoa, zinazohusiana kukutana na vitu, lazima atoe taarifa. Unaweza kuona kwa Kornelio, malaika wa Mungu anamtokea Kornelio, anamwambia. Alafu baada ya kumwambia Kornelio, anaenda tena Roho wa Mungu anamtokea Petro kwamba kuna watu watakuja. Why? Hataki kuwe na msukumo. Umenielewa? Iko hivyo hata kwenye ndoa. Mtu akija kukuambia nimeonyeshwa na Mungu kwamba wewe ni mke wangu, mwambie subiri na mimi nisikilize kwanza, kwa sababu kanuni ya Mungu iko hivyo. Okay? Always Mungu anatoa taarifa pande mbili. Hii unaweza ukaisoma Matendo ya Mitume 9:11 hadi 12. Tunaona anamuonyesha Sauli maono ya mtu anaitwa Anania. Sawa? Alafu baada ya Sauli kuonyeshwa huyu mtu anaitwa Anania, Anania na yeye anatokewa tena. Anapewa maelekezo kwenye maono kwamba aende kwa Paulo akamwekee mkono kwa sababu alikuwa amekuwa kipofu. Haleluya. So unaweza ukagundua kitu hapa kwamba Mungu alitoa taarifa kwa Paulo kuhusu nani anakuja na kwa jina, na huyu pia akaambiwa, Anania pia akaambiwa aende kwa Paulo. So Mungu anafanya kazi pande mbili, taarifa pande mbili. Namba 3, Biblia inazungumzia hatima ya Paulo kwamba Paulo ni nani. So kulikuwa na hatima ya Paulo ambayo ilikuwepo, kusudi la Paulo kuwepo duniani au Sauli mwanzoni lilikuwepo kabla hata yeye hajazaliwa. So alikuwa anatesa, alikuwa anafanya hiki, why alikuwa hajui kusudi lake. Kusudi lake lilikuwa ni kuwa mtume wa mataifa. Ukisoma Matendo ya Mitume 9:15 inasema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Kuna watu wengi sana ni vyombo teule vya Mungu, lakini dunia imewadanganya, wamejikuta wanaishi maisha ambayo Sio kusudi lao. Wanafanya mambo kinyume na shetani. Huu ulikuwa ni mpango wa shetani. Shetani alijua huyu ni mtu ambaye atapeleka injili ya Mungu mbali. Alichofanya akamgeuza. Watu wengi ukiona ni waganga, manabii wa uongo, wengi wao walikuwa ni watumishi wa Mungu wakubwa sana. Namba 4, miujiza ni moja ya njia ya kuvuta watu. Yes. Tunakutana na mtu anaitwa Ainea ambaye alikuwa amepooza miaka 8. Alafu anaombewa pale pale anasimama. Soma Matendo ya Mitume 9:38 hadi 35. Inasema Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana. So miujiza huvuta watu kwa Kristo. Ndio maana tunahitaji nguvu za kiroho. Yes, sio tu unahubiri kitu halafu you cannot demonstrate. Kila kitu ambacho kipo kwenye maandiko kinaweza kuwa demonstrated. Ukisema watu walijazwa siku ya Pentekoste, lazima uwe na hiyo neema ya kuonyesha, okay? Huo ujazo. Namba 5, ukarimu unalipa. Yes, hakunaga hasara kwenye ukarimu. Tunamwona mtu anaitwa Dorcas. Huyu ni mwanamke ambaye alifariki. Baada ya kuwa amefariki, wanawake wenzie wanajitokeza wakiwa na nguo ambazo aliwashonea, alafu anamwambia Petro, tunahitaji msaada wako. Kuna nguvu kubwa sana ya sadaka hapa tunaiona. Okay? Dorcas alikuwa mtu ambaye alitoa sadaka kwa watu, na nguvu ya sadaka ile ndio ilimpa usukumo hata Petro kupitia Roho Mtakatifu kuweza kumfufua. Then anamwombea huyu Dorcas ambaye alikuwa anasaidia wanawake, alikuwa anashona kanzu na nguo, anamwombea na Mungu anamfufua. Matendo ya Mitume 9:39. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo walizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Haleluya. Haleluya. So ukarimu siku zote unalipa. Namba 6, sadaka na maombi ni ukumbusho. Hii tukisoma Matendo ya Mitume 10:4 inasema, akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Huyu ni Kornelio baada ya kutokewa na malaika. Tunajifunza kumbe sadaka na maombi ni akiba, hayapotei. Always yanafanya kazi. Ndio maana yakawa ukumbusho, maana yake yalikuwa yanakumbusha. So sadaka huwa ina tabia ya kuongea, ya kutamka. Haleluya. So ni muhimu sana ukifahamu hii kanuni, maana yake hautakuwa mtu wa kulalamika kutoa sadaka. Namba 7. Hii namba 7 inatusaidia kitu. Unajua kuna watu huwa wapo wanasema Wakristo hawaruhusiwi kuchinja mnyama. Yaani kuchinja, mfano nataka kula kuku basi nipeleke mimi kwa shehe. My friend, atatolewa sadaka huko za miungu wanaojua wao, alafu utakuja ule ufungamanishwe. Acha hiyo tabia. Unaruhusiwa kama Mkristo kuchinja. Marko, Matendo ya Mitume 10:13. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro uchinje ule. Petro anaambiwa achinje wale wanyama ambao walitokea kwenye maono. Maana yake Mkristo anaruhusiwa kuchinja. Lakini watu wengi wamedanganywa. I say, kwa sababu you never know those people. Kwanza hawezi wakachinja bila ibada. Lazima wafanye ibada. Kuna ibada wanafanya wanachinja, alafu ndo wanakupa. Unaenda kula na mafungamano mengine ya maneno na ibada ya miungu usiyoijua. Baadaye unakamatwa. Mungu atusaidie sana. Namba 8. Hii kama hujaielewa nenda kasoma Hesabu 25:1 hadi 3. Namba 8. Wanyama wote ni chakula. Yes, Matendo ya Mitume 10:14 hadi 15. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Kwa hiyo wale ambao mnasema nguruwe haliwi, analiwa kama kawaida. Yes. Haleluya. Analiwa kama kawaida. Namba 9.
Mungu hana upendeleo. Matendo ya Mitume 10:34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Kwa nini? Wayahudi waliamini watu wa mataifa hawawezi wakajazwa Roho Mtakatifu. Yaani Mungu hayupo kwao. Mungu amewaacha. Kuna watu mpaka leo dini zao, madhehebu yao wanaamini ndo Yesu yupo. Kwingine hawamuoni Yesu, japokuwa yupo Yesu. Wanajihesabia haki. Haleluya. Kwa wanaamini kabisa wale watu wa kule hawajajazwa Roho Mtakatifu. Na hawawezi wakajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu ya ubatizo wa maji machache. Weka soma hapo Kornelio utagundua, nitakuonyesha hapa. Kwa Kornelio walibatizwa ndani, na uniambie humo ndani kulikuwa na mto. Na ukifuatilia Kaisaria hii ambao walibatizwa, hii ilikuwa ni Kaisaria ya Palestina, hakukuwa na mto. Hakuna mto hiyo Kaisaria ya Palestina. Haina mto. Unaambiwa walibatizwa wapi? Kwa sababu walibatizwa nyumbani. Haleluya. So Mungu hana upendeleo. Unaweza ukawa Mkatoliki na ukajazwa Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa Msabato ukajazwa Roho Mtakatifu. Cha msingi mkubali Yesu kuwa Bwana tu. Hao wenzetu na wenyewe wakisha mkubali Yesu kuwa mabwana, wakamkiri, na wenyewe watapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ila wakiendelea kusema sio mwana wa Mungu, Mungu atusaidie. Namba 10. Unahitaji neno ili kumpokea Roho Mtakatifu. Yes. Unaweza ukaelewa kitu kimoja. Petro alipokuwa katika kunena, Roho Mtakatifu akawashukia nyumba ya Kornelio. Matendo ya Mitume 10:44 hadi 45. Maana yake nini? Moja ya kitu kinachovuta Roho Mtakatifu ajae ndani yako ni neno la Mungu. Hakikisha unasoma neno. Ukijaa neno moja kwa moja Roho Mtakatifu ndani yako unakuwa umemvuta. Ni very easy. Kuna watu mnaulizaga, mbona mimi nimeomba sana jamani ujazo lakini sijajazwa, sijampokea. Unahitaji neno. Neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Mtu yeyote anayempokea Yesu Kristo, iwe kupitia ubatizo, iwe kupitia sala ya toba, moja kwa moja Roho Mtakatifu anampokea muda ule ule. Lazima ujue hicho. Lakini hatua ya pili ni kujazwa, kwa sababu ukishia kumpokea anakuwepo, lakini anaweza asiwe na matokeo. So unahitaji kujazwa. Hicho ni kitu kingine tofauti na kumpokea. Sema amina. Namba 11. Hapa tunajifunza kitu kimoja, Roho Mtakatifu alivyoshukia. Kumbuka kumpokea Roho Mtakatifu ule ulikuwa unaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sawa eh? Ubatizo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Na kwenye nyumba ya Kornelio tunagundua ulianza ubatizo wa Roho Mtakatifu. Alafu ndo ukaja ubatizo wa maji ambao lengo lake ni toba. Matendo ya Mitume 10:47. Ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Nataka niwaambie, inaendelea 48, akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Remember kuondoka Kaisaria ya Palestina. Umenielewa mpaka hapo? Na remember hawakutoka, walikuwa ndani, maana walibatizwa kwa mto upi? Wakristo tuko bize kubishana kwenye vitu ambavyo ni vya ajabu. Maji ni alama, maji ni kiwakilishi cha utakaso, ni kiwakilishi cha toba, kwa sababu ubatizo kwa njia ya maji ni kwa ajili ya nini? Ya toba. Umenielewa mpaka hapo? Yes, na ni alama ya kwamba wewe umeingizwa katika nini? Ukristo. Haleluya. Yes. Sasa wewe uko busy tu kusema maji kidogo, maji mengi. No. Haiko hivyo. Maji ni kiwakilishi tu. Yakiwa mengi ni inakuwaje my friend? Yakiwa maji mengi inakuwaje? Okay, ni sawa. Oh, let's take an example. Nikiombea maji lita 1, nikaombea maji mengine lita 5. Do you think aliyekunywa lita 5 ndo atakuwa na upako zaidi ya lita 1? Hamna. Upako ni ule ule as long as ni mtu yule yule. Na ngoja nikwambie, katika ulimwengu wa roho tuna viwakilishi. Umenielewa eh? Na kiwakilishi kimojawapo ni maji, ambacho ni kiwakilishi cha utakaso na toba. Ndio maana tunaona kwenye hii nyumba walibatizwa ndani ya nyumba. Walibatizwa ndani ya nini? Ya nyumba. Hakukuwa na mto ndani ya nyumba, rafiki yangu. Haleluya. Na ukisema ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwani anahusika maji? Ubatizo ndio maana ubatizo maana yake ni kuzamishwa. Kuzamishwa maana yake ni hivi.
Unaingizwa, yani unaacha ulivyokuwa navyo, unainuka, yani kuhamishwa upande. Ndio maana inamaanisha kuzamisha. Sio lazima iwe kuzamisha tu kwenye maji. Kwa nini kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu? Kuna maji yote yanahusika? Hapana. So maji ni kiwakilishi. Watu wengi hawaelewagi hii. Au unapobatizwa Roho Mtakatifu unainamishwa, unaingizwa sehemu yoyote? Hamna. Mungu atusaidie. Hapo Petro alibatiza bila mto, ila kwa kutumia maji. Haleluya. Ukiendelea, tuendelee na tafakari. Tuendelee na tafakari katika sura ya 11. Kuna kitu kingine nilijifunza hapa ambacho ni cha faida sana. Lazima ujue hujaokoka mpaka umemwamini Yesu. Sio kuomba sana, kutoa sadaka, sio matendo mema. Matendo mema hayatoshi ili uokoke, au hatuokoki kwa matendo mema. Hatuokoki kwa matendo mema. Watu wengi hii kitu inaweza usijue. Unajua Kornelio alikuwa bado hajaokoka, japokuwa alikuwa anatoa sadaka na anasali na ana matendo mema. Matendo ya Mitume 11:14. Atakaye kuambia maneno ambayo yatakuokoa wewe na nyumba yako yote. Kornelio anaambiwa sasa na malaika atume watu wamlete Petro, ambaye atakuambia maneno ambayo yatakuokoa wewe na nyumba yako yote. Maana alikuwa hajaokoka mpaka hapo. Kilichohitajika kumuokoa ni neno la Kristo. Umenielewa? Sio neno jingine, neno la nani? La Kristo. Yesu, Petro anafika anahubiri kuhusu neno la Kristo. Petro alikuja kumhubiri Yesu kama mwana wa Mungu. Sio tofauti na hapo, kama njia, kama uzima, kama kweli. Yoyote asiyemwamini Yesu, haijalishi ana matendo mazuri kiasi gani, anatoa sadaka kiasi gani, bado hajaokoka. Maana yake njia ya kwenda mbinguni bado haijafunguka. Ndio maana kama ni Muislamu na unanisikia, lazima uwe very careful na hiki kitu. Yes. Mungu atakusaidia. Haleluya. Hata hao Wayahudi ambao mpaka leo hawamwamini Yesu. Yes, hawajaokoka mpaka leo. Kuokoka sio kubadili dini. Shida ya watu wamedanganywa sijui na nani. Kuokoka sio kuhama dhehebu moja kwenda jingine. Unaweza ukaokoka huko huko as long as unamwamini Yesu. Haleluya. Matendo ya Mitume 11:26. Kuna kitu tunajifunza hapa. Okay? Unajua lazima tujue kitu kimoja. Unajua mimi hapa wakati nasoma nikakumbuka kuna siku kuna mtumishi mmoja alikuwa anasema kanisa lilianzia Antiokia. Sio kweli. Sio kwamba kanisa lilianzia Antiokia. Ila Wakristo yani waamini wa kwanza waliitwa Wakristo Antiokia. Kanisa lilikuwepo Yerusalemu kabla hata ya Antiokia. Umenielewa? Kwa hiyo kanisa lilianzia Yerusalemu. Umenielewa? Yes. Wapi sasa? Nimesoma wapi? Matendo ya Mitume 11:26. Inasema hivi, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Okay, sawa. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Umenielewa eh? Yes. Kwa hiyo Wakristo waliitwa wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia. Kwa sababu before hapo kanisa lilikuwepo Yerusalemu. Ndio maana ukienda juu kwenye mstari wa juu kabla ya huu utaona linazungumziwa kanisa. Matendo ya Mitume 11:22. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Umenielewa? Zilikuwa ni taarifa ambazo maana yake ni nini? Kanisa lilikuwepo tayari Yerusalemu, alafu ikapatikana taarifa kwamba kuna watu wanamhitaji Yesu Antiokia. So Antiokia, kanisa alikuanzia Antiokia. Kanisa lilianzia Yerusalemu. Haleluya. Antiokia ni kwamba wanafunzi waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza huko. Sema amina. Tunajifunza kitu kingine hapa kwamba hata kanisa la mwanzo liliamini unabii. Kwa hiyo kama kanisa la mwanzo liliamini unabii, we unapokataa unabii una shida.
Kuna watu wanakataa unabii. No, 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 no. Unabii ulitumika kanisa la mwanzo, na kila kitu kilichofanyika mwanzo hata leo kiko halisi, kwa sababu Yesu ni yule yule, hajabadilika. Matendo ya Mitume 11:28. Napo tulipokusanyika, akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itatukia katika siku ya Klaudio. Ikatukia. Jamaa huyu Agabo nadhani ndo alikuja akamtolea unabii na Paulo. This guy was a prophet. Unaona, akatoa unabii kuhusiana na nini? Kuhusiana na njaa kubwa. Lakini siku hizi kuna manabii wa uongo, kwa hiyo inabidi uwe makini, na wa ukweli pia wapo. Haleluya. Lakini kuna kitu tunajifunza hapa kwamba kila jambo lina majira yake. Kitu kingine hiki utajifunzia wapi? Matendo ya Mitume 12:1. Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Panapo majira yale yale. Kwa hiyo huyu Herode alikuwa programmed na shetani. Unajua shetani ni mzee wa ratiba, kalenda. Ndio maana Wachaga kila mwezi wa 12 lazima waende. Ndio maana kuna watu kila tarehe 13 lazima muende makaburini, kila tarehe fulani. Hizo zote ni ratiba za shetani za kwenda kufanya ibada za miungu. Na tunaona huyu Herode, lile roho lilokuwa limemvaa lilikuwa limeweka kalenda. Alikuwa na ratiba ya kuua watu. Kwa hiyo majira yale yale ilipofika akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, kama alivyofanya mwaka jana maana yake. Ndio maana ukishaona kitu kinajirudia, kinajirudia. Kwa mfano ukiona mtu anaanguka kifafa kila baada ya siku 8, tayari ni nguvu za giza. Ni mfumo wa kichawi, ni mfumo wa nguvu za giza. Ukiona familia yenu kila mwanamke anaolewa na achwa, anaolewa na achwa, maana yake ni mfumo wa nguvu za giza. Ni shetani ameprogram. Kuna madhabahu ipo. Hiyo ni issue ya kimadhabahu. Ukiona kitu kinajirudia, yani madhabahu imeshatamka, imemaliza. Kwa hiyo kitu kinakuwa automatic. Mfumo unazidi kuongea huko. Hata akifa huyo mchawi, my friend, kitu kinaendelea kwa sababu ni madhabahu. Na wanajua sana kurithisha kuliko unavyofikiria. Haleluya. Kuna kitu kingine na hapa tujifunze, nguvu ya kuombeana. Okay? Nguvu ya kuombeana. Kuna nguvu, hakuna mwanadamu anayeweza kusimama mwenyewe. Ndio maana lazima tuombeane. Matendo ya Mitume 12:5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Tunaona baada ya maombi malaika anamtokea Petro, anamtoa gerezani. Nguvu ya maombi ya pamoja, maombi ya mnyororo. Sema maombi ya mnyororo. Amen. Lakini tunajifunza kitu kimoja hapa kwamba utukufu ni wa Mungu peke yake, na yoyote anayejaribu kuchukua utukufu wa Mungu huwa anakutana na matatizo sio ya kawaida, hata kifo. Matendo ya Mitume 12:23. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Huyu jamaa walimsifia, watu wakapiga kelele wakisema ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Alafu naye akatikisa kichwa, ndio ndio ndio. Wakamfyeka. Kuwa makini sana na watu wanachokisema kwako. Ukivimba kichwa umebeba utukufu wa Mungu, hasa sisi watumishi. Na ndio hivyo inakuwa bye bye. Inakuwa bye bye. Jambo jingine lazima tujifunze sauti ya Mungu. Njia ya kuisikia sauti ya Mungu kiurahisi ni kupitia nini? Ibada na kufunga. Unapofunga unafisha mwili wako, afu roho inakuwa active. Zile antena za kiroho, yani milango ya fahamu ya kiroho inakuwa ni rahisi kusikia sauti ya Mungu. Umenielewa? Ndio lengo la kufunga. Huwa hatufungi tumbadili Mungu, bali sisi tubadilike. Kwa hiyo hawa jamaa walivyokuwa katika ibada kumwabudu Mungu na kufunga, unaweza ukanielewa eh? Yes, ibada inafunguaga milango ya fahamu ya kiroho. Haleluya. Hawa jamaa walivyokuwa katika ibada na kufunga ndiko walimsikia Mungu. Matendo ya Mitume 13:2. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Unataka kumsikia Mungu? Hakikisha unaingia katika mfungo alafu muabudu katika roho na kweli. Haleluya. Lakini tunajifunza pia kitu kingine kwamba miujiza ni moja ya njia ya kuongeza imani kwa watu. Okay? Yes, even though hii ni sio correct asilimia zote, kwa sababu imani haiji kwa miujiza.
Imani haiji kwa kuona, lakini huwa inawasaidia watu ambao ni wapagani, wasioamini kabisa. Kwa hiyo watakuja kwa ajili ya miujiza na sio Yesu, lakini mwisho wa siku kwa sababu ya injili ambayo mtaachilia, maana yake wataamini. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ili mtu aamini katika roho na kweli kabisa, lazima aamini kupitia neno, mahubiri, sio miujiza tu. Umenielewa eh? Yes. Kwa sababu wa miujiza atafuata miujiza, wa neno la Kristo atamfuata Yesu. Sema amen. Mungu ni mwema. Lakini kuna kitu tunajifunza hapa, okay, kuhusu neno la Mungu. Okay. Usije ukamkatia mtu tamaa hata siku moja. Tunaona Paulo na Barnaba hawakuwakatia tamaa wa jamaa, japokuwa walikuwa ni watu ambao walijua watawakataa. Ila walichofanya nini? Walinena neno la Mungu kwanza. Hakikisha unanena neno la Mungu kwanza, usimkatie tamaa huyo mtu. Pengine ni mzazi wako, nena neno la Mungu ili akilikataa wewe usihesabiwe hatia. Sema amen. Matendo ya Mitume 13:46. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mmelisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa. Hapa ndo injili ya mataifa ilianza huku kwetu Tanzania. Zamani walikuwa wanaabudu miungu tu, rafiki yangu, hadi huku Tanzania. Ndio maana mizimu inasumbua watu, na waliorogwa na mizimu wanasema mizimu haipo. Yaani mizimu inaweza kukuroga afu kasema mizimu haipo. Ushakuwa wakala na hujui. Unapinga neno la Mungu. Mizimu ilikuwepo. Ndio maana injili ilikuja huku. Ilikuja kwa sababu alikuwepo Mungu mwingine wa mizimu, yaani shetani. Rabashanda rabasika. Ukitaka kujua utajua tu. Mizimu gani inakupenda inakuuaua tu. Masharti kibao. Kitu kingine tunajifunza, bila imani hamna uponyaji, rafiki yangu. Yes. Bila imani hamna uponyaji. Petro alilijua hilo. I mean Paulo. Matendo ya Mitume 14:9. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Paulo hakukurupuka tu kuombea kila mtu. Aliangalia kwanza na imani, kwa sababu bila imani, my friend, hauponi. Hii kitu wao haielewi watu. Imani ni ya muhimu sana. Kuna watu wanafikiriaga ni upako, ni upako. Haleluya. Lakini pia tunakuja kujifunza kwenye Matendo ya Mitume 14:11 hadi 13. Tunajifunza sehemu moja inaitwa Listra, ambako ndo huku huyu kiwete aliombewa akaponywa na Paulo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Listra. Tunaona hawa jamaa wa Listra walikuwa wanaabudu miungu kiasi kwamba kina Paulo na mwenzio walipoanza kufanya ile miujiza, wale jamaa wakasema hawa ni miungu, wakaanza na kuwatolea dhabihu. Shida kweli kweli. Wakasema hawa ni miungu wameshuka kwa jinsi ya mwanadamu. Why? Walikuwa ni watu wa kuabudu miungu. Haleluya. Matendo ya Mitume 14:11 hadi 13. Na walikuwa na miungu yao kama Zeu na miungu mingine. Kuanzia hapo utaanza kukutana na miungu ya ajabu ajabu, miungu ya kike, mfano Diana. Diana ni muungu wa kike. Ila watu wanawaita watoto wao mpaka leo majina ya Diana. Ni hatari. Kuwa makini sana unavyomuita mtoto jina fulani. Wewe unaona jina limekataliwa kwenye Biblia. Kwa mfano Simoni. Mimi siwezi kumuita mwanangu Simoni. Kwa sababu kama Yesu alimbadilisha Simoni akawa Petro, alafu tunakutana na Simoni mwingine ni mchawi. Huoni hilo jina limeunganishwa na matatizo? Kwa sababu la sivyo Mungu lazima alitakase, au Mungu akwambie muite. Sio unamuita tu wewe. Mungu akikwambia sawa, kwa sababu jina linaweza kutakaswa na Mungu mwenyewe. Ila usimuite jina chafu mtoto afu kasema litatakaswa. Hicho ni kiburi na dharau mbele za Mungu. Huwezi ukaiba afu kasema nitatubu.